Asante. Labda nielezee kwa rahisi zaidi ili watu waweze kupata uelewa kidogo. Kwa wale ambao watakuja uwanjani wakapata changamoto ya kuwa validated, yani kufanyiwa uhakiki, kuna mawili ambayo yatatokezea. Amenunua ticket kwa kupitia wakala au kanunua ticket, lakini mostly nakutokezea mtu kanunua ticket kutoka kwa operators. Akinunua ticket kwa wakala yoyote, maanake atapata SMS ya aina mbili. Kama itakuwa ni wakala sio NBC, atapata SMS kutoka kwa Ncard ambayo itakuwa inamjulisha kwamba amenunua ticket, atapata na receipt. Na kwa upande wa mobile operators, maanake akinunua ticket atapata pia SMS mbili. Atapata SMS kutoka kwa yule mobile operator ambaye kanunua ile ticket, na pia atapata SMS kutoka Ncard. Hizi ni thibitisho za kuonyesha kwamba kadi yake itakuwa imepata ile ticket. Ikiwa hivi vitu vile havijakamilika, maana yake kulikuwa kuna changamoto fulani wa technical ambayo imetokezea katika ununuaji wa ile ticket, na akifika ndio maana inakutikana kwamba ile ticket yake haiko ticket halali. Kwa sababu unaponunua ticket, maana yake unachukua kadi yako una attach ile ticket kwenye ile kadi yako. Kwa hiyo ikiwa kuna any technical issues, maana yake ile ticket itakuwa haijafika kwenye ile kadi. Kwa hiyo mtu anaponunua ticket, tunaomba ahakikishe kapata SMS kutoka kwenye Ncard ambayo itamuonyesha kwamba kweli kapata ile ticket, na pia apate SMS either kutoka kwa wakala, kwa operators au apate ile receipt kutoka kwa wakala. Na kwa upande wa NBC uzuri ni kwamba ukishanunua ticket kwenye receipt yake anakuwa amekuatachia na kadi yake. Kwa hiyo inamthibitisha kwamba ile kadi yake tayari ina ticket. Kwa hiyo usumbufu huo huwa kweli unatokezea ikiwa kuna technical issues katika ununuaji na sio kwenye validation. Kwenye validation inakuwa tuko vyema, isipokuwa inakuwa labda kwenye ununuaji kweli haikukamilika ile transaction yake, na ikifika pale inakuwa ile ticket haina, ile kadi haina ticket halali. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa changamoto mara nyingi inajitokezea. Kwa upande wa kujaa kwa uwanja, kwa kweli hili haliko katika mamlaka ya Ncard, kwa sababu uwanja unapokuwa umetolewa amri kwamba ufungo umejaa, ni kwamba kuna kamati maalum imechaguliwa pale uwanjani ambayo inadhibiti uwanja na watu ambao wapo na kuweza kufanya nini, kufunga. Nakumbuka changamoto hiyo, utanisahazisha kama nimekukosea, ilitokezea hii mechi ya mwisho ambayo Yanga walizungumza kwamba mzunguko ni bure na waliuza VIP areas only. Kwa hiyo kwa bahati mbaya mzunguko ulijaa mapema ikasababisha kwamba watu wasiingie na kusababisha fujo. Ndio maana watu wengi wa VIP walishindwa kuingia kwa wakati. Lakini kwa upande wa derby iliyopita, ili sijali face kwa kweli, lakini nyewe waandishi mnaweza kupitia mkaona.